Naitwa Faustini Butemi Kasala, hapa studio ninaye mgeni ambaye kwa pamoja tutashirikiana katika kipindi hiki kukufahamisha kila ambacho tunahitaji kuzungumza nawe mpendwa msikilizaji. Na kwa utangulizi tu nikukaribishe kupitia namba 0715322772. Hiyo ni namba kwa ajili ya ujumbe mfupi. Utauliza swali na pengine ushauri, maoni juu ya hiki ambacho tunakwenda kukiangalia siku ya leo katika kipindi hiki maalum. Lakini pia unaweza ukapiga simu moja kwa moja hapa studio kwa ajili ya kupokea mchango wako mpendwa msikilizaji, kupitia namba 0282763773. Basi kwa namba hizo za mawasiliano tunaweza tukawasiliana moja kwa moja hapa studio. Katika mazungumzo yangu ninaye mkurugenzi wa huduma za kisheria kutoka Tume ya Uchaguzi ya Taifa, Emmanuel Kawishe. Naam, karibu sana.
Asante sana ndugu yangu Faustin.
Kwa faida pia msikilizaji, ni vyema ukajitambulisha kisha moja kwa moja tuendelee na mazungumzo yetu.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Kawishe, ni mkurugenzi wa huduma za kisheria kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Naam, karibu sana.
Asante sana ndugu yangu Faustin.
Na kikubwa kabisa ambacho tunahitaji kukiangalia siku hii ya leo ni kuhusiana na elimu ya mpiga kura. Kwanza kabisa nipate ufafanuzi kutoka kwako, tunapozungumzia elimu ya mpiga kura, nini maana yake hasa?
Tunapozungumzia elimu ya mpiga kura ni kwamba ni zile taarifa ambazo mwananchi anazipata kuhusiana na mchakato mzima kuanzia tunapogawa majimbo ya uchaguzi, tunapoandikisha wapiga kura, zoezi zima la kupiga kura na hata kumtangaza mshindi. Kwa hiyo tunaposema elimu ya mpiga kura tunamaanisha kwamba mwananchi aelewe ni wapi akajiandikishe, ni sifa zipi anazotakiwa kuwa nazo ili akajiandikishe, akapigie kura wapi, na ili aweze kupiga kura anatakiwa kuwa na kitu gani. Hiyo sasa tukishamuelewesha mwananchi na kumjulisha pia majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hapo mwananchi anakuwa amepata elimu ya mpiga kura. Ukisoma Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukisoma ibara ile ya 74 ibara ndogo ya 6, ukasoma A mpaka E, utakuta pamoja na majukumu ambayo yameelezwa katika ile ibara.
Ndio.
Ibara ndogo ile ya 6 E inasema kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi itafanya majukumu mengine ambayo yatatolewa na sheria iliyotungwa na Bunge. Sasa tukija kusoma Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kifungu cha 4C inasema kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi imepewa jukumu la kutoa elimu ya mpiga kura na pia inasimamia na kuratibu taasisi na asasi ambazo zitaomba kutoa elimu ya mpiga kura. Hilo ni la kwanza ambalo linafanya tume itoe elimu ya mpiga kura. La pili, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inafanya kazi na wadau wake, na mdau namba moja ni chama cha siasa.
Naam.
Pia tuna watazamaji wa uchaguzi, tuna asasi ambazo si za kiserikali, asasi za kiraia, mara nyingi wanapenda kuziita NGOs. Hawa mashirika hawa pia tunafanya nao kazi kwa pamoja, ni wadau wetu wa karibu sana. Sasa katika kutazama uchaguzi, katika kufuatilia sheria, taratibu na kanuni zinakwendaje, wengi walikuja na maoni kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaandikisha watu wengi sana, lakini wanaojitokeza kupiga kura ni wachache. Sasa sababu inayopelekea watu wajitokeze kwa uchache ni nini? Mojawapo kati ya sababu ambazo walizozitoa na mapendekezo ambayo hawa wadau wetu wametupatia ni kwamba elimu ya mpiga kura inatolewa kwa uchache sana. Elimu ya mpiga kura huwa inatolewa katika kipindi cha uchaguzi tu. Baada ya uteuzi wa wagombea, tunatoa elimu ya mpiga kura mpaka kampeni zinapoishia.
Naam.
Kama kura ikipigwa leo, basi na elimu ya mpiga kura imeishia hapo mpaka miaka 5 tena. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vema tuweke mkakati wa kutoa elimu ya mpiga kura kwa kipindi chote cha mwaka, na sio tume peke yake, pamoja na kuzialika asasi ili tutoe elimu hii wananchi waelewe kwa mapana yake. Kwa hiyo tuna mambo makuu mawili ambayo yametupelekea Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoa elimu ya mpiga kura kwa kipindi chote cha mwaka.
Naam, asante sana. Hii ni katika hali ile ya utangulizi na hatimaye sasa tutaanza kupata moja kwa moja hii elimu pengine kutoka kwako, lakini sasa najaribu kuangalia kama hili limegundulika leo na tuna chaguzi mbalimbali ambazo zimekwisha kupita, na umesema kwamba hili ni suala la kikatiba. Kwa maana nyingine, tume ya uchaguzi sijui niseme imeshindwa kutimiza wajibu wake katika kipindi kilichopita au ni nini hii? Kujisahau.
Hapana, ukisema ni kujisahau.
Kwa nini leo mkakati huo wa mwaka mzima, lakini tuna vipindi vingi ambavyo vimepita na hili halikufanyika? Limekuwa likifanyika kama ulivyosema katika kipindi cha uchaguzi, elimu inatolewa pengine na kipindi cha kampeni na kipindi kifupi. Leo sasa mmekuja na mkakati mzima wa mwaka mzima. Hii miaka iliyopita tuilaumu tume kwamba walau haikutimiza wajibu wake?
Hapana, ukisema ni kuilaumu tume itakuwa sio sahihi sana.
Naam. Naam.
Kwa sababu jambo lolote linahitaji mikakati.
Naam.
Na ili uweze kuja na suluhu lazima kuwe na jambo ambalo limejitokeza na kusababisha utafute suluhu ya hilo jambo.
Naam.
Kwa kipindi kilichopita awali, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilipokuwa inaandikisha, tulikuwa na ile kitu inaitwa kipande system. Anakuandikisha leo, unakuja kupiga kura baada ya miezi mitatu, na ukishapiga kura kile kipande kimeondoka.
Naam.
Kwa hiyo huwezi kumtambua mpiga kura ni yupi. Mpaka mwaka 2004 2005 tulipoanzisha daftari la kudumu la wapiga kura, ndipo hapo sasa tunaanza kujifunza. Ni kama mtoto anapotembea, kwamba tunawaandikisha kwa wingi huu lakini wanajitokeza kwa uchache.
Naam.
Tatizo ni nini? Tukawa tunalipeleleza taratibu. Kwa hiyo mimi niseme kwa kipindi hiki, badala ya kuilaumu tume au kusema tume ilishindwa, yani tume inatakiwa kupongezwa kwamba tumetambua kwa nini watu wajitokeze kwa wingi. Kwa sababu mwaka 2010 tuliandikisha wapiga kura milioni 20. Wakajitokeza milioni 8. Kwa hiyo ikatuumiza vichwa sana. Tukaomba taasisi zifanye tafiti kwa nini? Kwa sababu wewe kama wewe ukisema ujipekue mwenyewe kuna mahali pengine utajihurumia.
Naam.
Kwa hiyo wakaja na wazo kwamba hebu angalieni katika sababu hizi, wakatupa sababu nyingi kidogo, lakini ambayo tuliona kwamba sisi tuifanyie kazi ya mwanzo ni eneo lile la kutoa elimu ya mpiga kura. 2015 tuliandikisha wapiga kura milioni 23 plus, wakajitokeza milioni 15. Kwa hiyo kuna watu kama milioni 7 hivi ambao hawakujitokeza.
Hawakuonekana, ndio.
Kwa hiyo tukaendelea kujiuliza, je, ni nini hasa kifanyike? Lakini pamoja na kusema nini kifanyike, lazima kuwe na mikakati. Kwa wakati ule pia vyombo vya habari havikuwa na utayari kama ambao mlionao sasa hivi. Tunashukuru sana Radio Faraja kwa sababu kuja kwenye chombo cha habari namna ni gharama.
Naam.
Kama chombo cha habari hakipo tayari kutusaidia ule muda ambao tunaweza tukautumia kutoa elimu, wakatoa mchango wao kwa taifa kama ambavyo Faraja imefanya sasa hivi. Hatuchangia hata shilingi moja kwenye kipindi. Ni kwamba Faraja imeona utayari na umuhimu. Kwa hiyo sasa tunaweza kulifanya hili kupitia vyombo vya habari sasa kwa upana wake, kwa sababu nanyi vyombo vya habari mmetupa mkono wa shirika. Kwa hiyo niseme kwamba sasa hivi tumeweza kusikika kwenye vyombo vya habari kwa wingi na kwa upana zaidi, kwa sababu na vyombo vya habari vimeona umuhimu wa kutoa mchango wake kwa wananchi. Kwa hiyo kipindi kile pia rasilimali fedha, rasilimali watu zilikuwa zinatufunga, ndio maana hatukuweza kuyafanya yote kwa kipindi kile. Sio kwamba tulikuwa hatuoni.
Naam.
Naam.
Asante sana kwa ufafanuzi. Hebu sasa tuangalie kuhusiana na hii elimu ya mpiga kura. Katika hatua ya kwanza kabisa, ni ipi hapa ambayo ni vyema mteja wenu ama msikilizaji akaifahamu katika hatua ya kwanza kabisa kuhusiana na hii elimu ya mpiga kura?
Katika kutoa elimu ya mpiga kura, ningependa sana wapiga kura wangu walioko katika mji huu wa Shinyanga na maeneo yote ambayo Faraja FM inasikika.
Naam.
Moja, wajue majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwamba mojawapo ni kuandikisha wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuandikisha wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa madiwani kwa Tanzania bara, pia kugawa nchi katika majimbo ya uchaguzi, pia kuendesha na kusimamia uchaguzi wa rais kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa pamoja na wabunge, na kusimamia na kuratibu na kuendesha uchaguzi wa madiwani kwa Tanzania bara. Hivyo wananchi wakilijua hili watajua kwamba majukumu ya tume ni yapi, na ile kuuliza kwamba baada ya uchaguzi tume inafanya nini inakuwa hilo halipo tena. Wengi walikuwa wanasema kwa nini tume msio mnatawanyika baada ya uchaguzi mkaenda kufanya shughuli zingine, afu ikifika tena wakati wa uchaguzi mkarudi tena.
Naam.
Tuna mambo mengi sana ya kiutawala ambayo tunayafanya. Kwa hiyo kwenye kuandikisha wapiga kura, labda nijikite hapo kwa sana. Kuandikisha wapiga kura ni lazima tuwajulishe wananchi sifa za kuandikishwa kuwa mpiga kura. Ukisoma kifungu cha 10 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kinatoa sifa za mpiga kura.
Naam.
Nitataja kwa uchache tu. Inasema kwamba ni lazima uwe raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, usio na utii wa nchi nyingine. Pili, ni lazima uwe na akili timamu. Hili sasa ni swala la kitabibu hilo.
Naam.
Tatu, lazima uwe hujahukumiwa kifo, Usiwe umehukumiwa kifungo kinachozidi miezi 6. Pia usiwe umezuiliwa na sheria yoyote iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu zaidi ya yote, uwe umefikisha umri wa miaka 18 na kuendelea. Hizo ni baadhi ya sifa ambazo Mtanzania ili aweze kuandikishwa kuwa mpiga kura lazima awe nazo. Sasa ili aweze kujiandikisha ni vema aende katika kituo kilicho karibu na eneo analoishi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi huwa inatangaza kipindi cha kuandikisha wapiga kura. Na baada ya kuandikisha, ukisoma kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kinaeleza kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi itauisha daftari la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu uliomalizika na unaokuja. Kwa hiyo baada ya 2015 Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatakiwa kuliuisha daftari mara mbili kuelekea 2020. Na hilo ni swala ambalo linahusu bajeti kubwa. Kwa maana hiyo, Mungu jalia, katika bajeti ijayo serikali ikitutengea hizo fedha, tutaenda kuendesha uchaguzi, uboreshaji wa daftari. Inatakiwa tuliboreshe kati ya 2017 18 na 19 20. Sasa huyu mwananchi akisikia kwamba tume sasa inaboresha, huwa tunaboresha kwa awamu. Kwa mfano, tukipata fedha za kuanzia 17 18, tunaweza kwenda kwa awamu. Hatuwezi kufanya nchi yote. Tunaenda kwa kanda. Kwa mfano, tukisema kanda ya Ziwa, tutakuja Shinyanga, tutaenda Kagera, tutaenda Mwanza, tutaenda Geita, tutaenda Mara. Tutaenda kwa awamu. Sasa huyu mwananchi kama anaishi kati ya mikoa hiyo ambayo nimeitaja, vile vituo vinavyotangazwa sasa, ile eneo la karibu ndo anapotakiwa aende. Ni nani anatakiwa kwenda kuboresha taarifa zake? Ni yule ambaye ana kadi au alikuwa amejiandikisha na kadi imepotea, imeharibika, imeibiwa kwa mfano. Anatakiwa kwenda kwenye kituo kilicho karibu naye, aeleze kwamba mimi nilijiandikisha Shinyanga, lakini sasa mimi niko Geita. Taarifa zake zitahamishwa kwenda Geita kwenye ile eneo analotaka. Mwingine anawezekana wakati wa uandikishaji wa awali alikuwa labda tuseme, nichukulie mfano kwa dada zetu, alikuwa hajaolewa kwa mfano, akaolewa sasa akaongeza jina la ubini la mume wake.
Ndio.
Anaweza akaja akasema mimi sijahama, niko hapa hapa, lakini taarifa zangu naziboresha. Wakati ule nilikuwa sijaolewa, sasa ninaongeza jina la ubini la mume wangu. Kwa hiyo huyo naye anaenda kuboresha. Kuna wengine wakati tunaandikisha hawakuwepo, japo walikuwa na sifa, au alikuwa mashambani, alikuwa nje ya Tanzania. Sasa mtu kama huyo pia anaweza kwenda kujiandikisha. Wengine ni wale ambao wametimiza umri wa miaka 18, wanaruhusiwa kwenda kujiandikisha. Wale ambao kadi zao zimeibiwa watafika kwenye kituo kilicho karibu nao, wataeleza. Hatuhitaji sisi vitu vingi ili kukuandikisha, kwa sababu kwenye kituo tuna mawakala wa vyama vya siasa ambao tunashauri sana watoke kwenye eneo husika ili kuwatambua. Wakimwangalia Faustino anajua aha, anaishi hapa Kambarage. Huyu tunamfahamu, hatuhitaji ukatuletee cheti cha kuzaliwa. Lakini wanaangalia wanasema huyu ni mgeni, sio raia. Kwa hiyo wale mawakala wa vyama vya siasa wanatusaidia kuhakikisha kwamba wanaoandikishwa ni watu wenye sifa. Kwa hiyo eneo la kuandikishwa ili uweze kupiga kura sasa, pamoja na kwamba umeandikishwa, na unapoandikishwa unapewa kadi yako papo hapo. Na uzuri teknolojia tunayotumia, unaruhusiwa kuikagua kadi yako kabla hatujamaliza lile zoezi. Uangalie taarifa zako kama ziko sahihi. Kama ziko sahihi tunakuprintia nyingine hapo hapo. Ikiwa umeghafilika, ukuona kwamba kuna upungufu pale, ukaondoka, wakati wa uboreshaji sasa ndipo unapata nafasi ya kuja kuboresha taarifa zako. Baada ya kuandikisha, baada ya kuboresha daftari, tunaleta kuliweka wazi kwenye vituo ambavyo tumewaandikishia. Mtu aje arekebishe taarifa zake, aseme jamani, mimi mmeniandikisha Khalidi lakini mimi naitwa Ali Khalidi. Maana kuna ile Khalidi ya KH na ile ya H.
KH. Ndio.
Mimi nimeiandika Khalidi ya KH lakini mimi ni Khalidi ya H.
HA.
Kwa hiyo anaweza kaja akarekebisha. Mwingine anasema mimi mmeniandikia wa kiume wakati mimi ni wa kike. Kwa hiyo ni wakati ule wanakagua ile daftari, wanasema kabla ya kutengeneza daftari la mwisho, hebu rekebisheni taarifa zangu hizi.
Naam.
Na hiyo pia ni nafasi sahihi kabisa kwa aliyeandikishwa kusema Faustini sio raia wa Tanzania kwa mfano, au kusema bwana Kawisho mimi namjua ni Mnyarwanda, huyu Kawisho ni Mkenya huyu. Ndio nafasi ya kuweka pingamizi sasa ili jina lile liweze kuondolewa.
Naam, nitarejea kwako mpendwa msikilizaji wa Radio Fajr FM, niendelee kukukaribisha na kukaribisha tutumie ujumbe mfupi kupitia namba 0715322772 ama piga simu hapa studio, line iko wazi kabisa tuweze kuzungumza. Najua changamoto itakuwepo sana kwa ninajaribu kuangalia sifa ya mtu mwenye akili timamu. Na umesema ni suala la kitabibu.
Je, hapa mwenye jukumu la kumtambua kwamba huyu na wasiwasi na akili zake, na licha ya hivyo, katika utaratibu sasa wa kuboresha daftari la wapiga kura, inaweza ikatokea mtu kajiandikisha akiwa na akili timamu, kesho kesho kutwa mambo yakaharibika. Umefika muda wa kupiga kura, nani anayefuatilia kwamba huyu bado ana akili timamu? Naam, karibu.
Kama nilivyosema, ni swala la kitabibu. Kwa mfano, wakati tunaandikisha mtu alikuwa na akili timamu, lakini kuelekea upigaji kura akawa amepata tatizo ambalo hatuliombei. Kuna ndugu zake, wale ndio watu wa kwanza kabisa kutupatia ushirikiano. Kuna viongozi wa serikali za mitaa katika eneo husika. Kwa mfano, mtu alishapelekwa Mirembe, ana jalada lake kule Mirembe, hospitali ya watu wenye matatizo ya akili, inatosha kabisa kutuambia. Lakini sasa kuna matatizo mengine ya akili ambayo kwa kipindi fulani mtu anakuwa na akili timamu, alafu kwa kipindi fulani zimechanganyikana, network inakuwa imechanganya minara.
Zimechanganyika kidogo. Naam.
Sasa mtu kama huyo wakati wa kupiga kura, kama mnara unaosoma ni mnara sahihi, basi atapiga kura yake. Lakini ikitokea kwamba bado minara imekanganyikana, basi kuna uwezekano wa kumwekea zuio wale mawakala pale, kwa sababu ndio maana tunasema watoke eneo husika, wanaweza akasema huyu mtu kwa kweli taarifa zake hizi hapa, huyu mtu ni mgonjwa, na ndugu zake pia ndio watakao tusaidia pamoja na serikali za mitaa.
Naam, tunapoendelea kuangalia utaratibu huu wa uboreshaji wa daftari la mpiga kura la wapiga kura, najaribu kuangalia kwa nini inatokea malalamiko kwamba chaguzi mbalimbali zimefanyika hapa katikati. Tunasikia vyombo vya habari, vyama vya siasa, hata marehemu wanapiga kura. Hii inakuwaje? Nini hii?
Hilo la marehemu kupiga kura, huo ni muujiza kwanza, nianze kwa kusema.
Ndiyo.
Kama mtu alishafariki alafu anakuja kupiga kura, huo ni muujiza wa kipekee sana.
Naam.
Ila tu mimi ninachoweza kusema ni kwamba wale mawakala vyama vya siasa wanaruhusiwa kisheria kuwa pale kituoni ili kulinda maslahi ya vyama vyao na wagombea wao na kuona kwamba taratibu na sheria zinafuatwa. Kuna fomu ambazo wanatakiwa wajaze endapo hiyo ya kusema kwamba marehemu anapiga kura. Kwa sababu ukifika pale Bwana Faustin, ukiingia pale kituo cha kupigia kura, wewe nafikiri wewe ni mpiga kura tayari.
Ndiyo.
Ukifika pale unatoa kadi yako, wanasoma kwa sauti, na tume inachofanya inavipa vyama vya siasa na akala lile daftari, na wasimamizi wa kituo pia wana daftari. Kwa hiyo unapoingia pale mlangoni jina lako litasomwa, Faustin so and so and so. Wale wote wanaangalia. Na ndio maana unaona kwamba ile namba ya kadi yako wanaiandika kwenye kile kibutu cha ile karatasi ya kura uliopewa. Kwa hiyo kama mtu akisema kwamba huyu aliyepiga kura huyu ni marehemu, tunarudi sasa kuangalia kwenye mfumo. Sasa tatizo moja, hao mawakala wa vyama hawakubali kujaza ile fomu ya malalamiko kwa sababu ile ndio itakayosaidia tume.
Ndiyo.
Unajua tume hatuwezi kuwa kwenye kila kituo, wanakuwepo wale watendaji wa vituo, lakini sisi ndio tunaosema kwamba tuboreshe hizi kanuni namna hii, tuboreshe, tupendekeze marekebisho ya sheria kwenye eneo hili ili taratibu ziweze kuzingatiwa zaidi. Kwa hiyo tunawasihi,
Nahisi kuna msikilizaji hapa kwenye line. Hello. Naam, kwenye safi, habari yako pia?
Halo kaka, habari yako? Salama tu kaka.
Naam, karibu sana katika kipindi maalum. Tunaangalia ni elimu ya mpiga kura. Una mawazo, ushauri, swali, karibu.
Mimi nina swali.
Karibu.
Hii ndio nataka kumuuliza swali moja.
Karibu.
Kwa nini mwaka jana wanafunzi wa sekondari ambao wanasoma sehemu mbalimbali hapa Tanzania ilibidi warudishwe makwao kwenda kupiga kura, na hali wa kura walikuwa wanapiga kura kule wanaposomea shule? Kulitokea tatizo gani ikaambiwa kila mwanafunzi arudi makwao?
Asante sana, endelea kufuatilia, utapata majibu.
Jukuu la fisi, niko Tinde, Shinyanga hapa.
Asante sana kutoka Tinde, Shinyanga. Yeye naamini utakuwa umemwelewa. Na tuna maeneo mengi sana ambayo tunahitaji tuyazungumze. Sasa sielewi tunafanyaje. Tupokee maswali kwanza.
tukapokea tu, hamna shida.
Sasa tukaendelea kupokea. Naam. Kwenye line hapa, lakini pia kuna maswali mengine ambayo yameuzwa kwa ujumbe mfupi. Haya kwa sababu yapo hayapotei, tutarejea kwa ajili ya kuyapitia na kutoa majibu. Naam, wakati tunasubiri mwingine, ni vyema tukatoa ufafanuzi kwanza kuhusiana na swali la jukuu la fisi.
Okay. Namshukuru sana ndugu yangu kutoka kule Tinde. Anauliza kwa nini wanafunzi walirudishwa makwao ili wakapige kura, kama nimempata vizuri. Kwa nini hawakupigia popote, labda niseme kama nimempata vizuri.
Naam. Naam.
Ukisoma kifungu cha 61 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kinasema kwamba Mtu anayetaka kupiga kura atakwenda katika kituo alichojiandikisha na alichopangiwa na tume. Alafu atamuonesha kadi msimamizi wa kituo, atapewa karatasi yake ya kupigia kura. Kwa hiyo tume tunatekeleza sheria kama ilivyo. Hata sisi tunatamani mtu apigie kura mahali popote. Lakini pia kuna logistical issues kwamba karatasi za kura tunapeleka kulingana na idadi ya watu waliojiandikisha katika eneo lile.
Naam.
Kwa hiyo kwa upande wa wanafunzi, sio wanafunzi tu, hata wafanyakazi wa serikali. Aliyekuwa amejiandikisha akiwa Lindi wakati wa uchaguzi akawa yuko Dar es Salaam. Kama wakati anahama uboreshaji ulikuwa ushapita ile awamu ya pili, basi hakuweza kuhamisha taarifa zake. Kwa kweli hili swala sio yeye ameanza kuliuliza. Swala la wanafunzi na watendaji wengine ambao wamekuwa wamehamishwa na taarifa zao hazijahama, kwa kweli walikosa nafasi ya kupiga kura. Na hii ni kwa mujibu wa sheria, sio kwamba tume inafanya hivyo. Tume inatekeleza sheria. Tume sio mtungaji wa sheria. Kwa hiyo ilipasa wapigie kura mahali ambapo walipojiandikisha na sio pengine.
Naam, tuna msikilizaji hapa kwenye laini. Hello.
Halo,
Naam, karibu sana. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
asante sana. Mimi nauliza swali hivi, kwa nini waga hayasomi matokeo wakati mtu ameshinda, labda ameshinda wa upinzani, isipokuwa mgogoro tu pale kunani, baada ya kutoka matokeo watu wanajua kabisa fulani ameshashinda moja kwa moja, lakini inakuwa mbinge kutangaza tu matokeo. Ni kwa nini?
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Emmanuel Damu ya Kinyantuzu kutoka Kabare na Nzega.
Asante sana kutoka Nata Nzega. Subiri majibu. Ninadhani kwa kuwa tuna eneo pana la kuzungumza hapa, tunaweza tukaongozwa na simu na hatimaye elimu nyingine isifike pia. Lakini pia ni vizuri kufahamu, wasikilizaji wetu wanahitaji kufahamu juu ya nini.
Yeah.
Hebu karibu kwa ufafanuzi kuhusiana na swali hili.
Kwanza nimshukuru ndugu yangu Emmanuel kutoka kule Nzega. Anasema kwa nini atusome matokeo anaposhinda mtu wa upinzani?
Kwa wakati wa upinzani. Naam.
Hiyo sio sahihi. Ukienda kule bungeni kwa mfano mwaka 2015, ukiangalia namba ya vyama ambavyo ameviita upinzani, sisi tume tunasema vyama vingine.
Naam. Naam.
Ukisema upinzani inapoteza makali yake. Hivi vyama vingine kwa sababu vyote kwetu sisi ni sawa.
Naam.
Vyama vingine idadi ya wabunge imeongezeka. Ni tume hii ambayo anasema kwamba iwatangazi ndio imewatangaza. Kikubwa anachosema kwamba wakati watu walishajua fulani ndio kashinda, ni waulize wanakuwa wamejua ameshinda katika vituo vyote, ama kwa sababu katika kata fulani tunaona fulani anaongoza basi tunajua ameongoza kata zote? Hapana. Ili mtu atangazwe, kwa mfano kama manispaa ya Shinyanga tuseme kwa mfano kama ina kata 23, ni lazima msimamizi wa uchaguzi apokee matokeo ya kata zote, ayajumlishe, ayahakiki, ndipo atangaze. Kwa hiyo ndio wanaposema pana kuchelewa. Alafu jambo lingine linalopelekea matokeo kuchelewa kutangazwa, pili ni kufika kwa matokeo ya vituo vingine. Mbili, ni lazima kura zenye mgogoro ziamuliwe. Unakuta chama hiki kinasema ni ya kwangu, chama hiki kinasema ni ya kwangu. Lazima iamuliwe. Na lazima msimamizi wa uchaguzi pale jimboni asikilize malalamiko kutoka kwenye vyama vya siasa au maoni yao, wanasema nini kuhusiana na uchaguzi. Sasa niseme hapo sasa kuhusu kumtangaza mshindi. Vyama vyote vya siasa vinapewa nakala ya matokeo kwa kila kituo. Hesabu ya kura pale kituoni, kila chama kinapewa. Kwa hiyo kama ni kujumlisha, wewe una uwezo wa kujua kwamba eneo hili hapa amepata kura hizi hapa, lakini kule eneo lingine hujajua bado. Na ndio maana unakuta kuna wakala wa chama husika kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka anatangazwa mshindi, na vyama vinakuwepo pale, vinaona jinsi matokeo yanavyojumlishwa na yanavyotangazwa mshindi. Kwa hiyo ukisema kwamba tume haitaki kumtangaza aliyeshinda kwa sababu ni upinzani, mtakuwa mnatufinya sana.
Naam, asante. Hebu tuliangalie eneo hili la majimbo ya uchaguzi. Tumezungumzia kuhusiana na swala la uandikishaji na uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Naam, katika eneo hili la majimbo ya uchaguzi.
Katika eneo la majimbo ya uchaguzi, hiyo ni mojawapo ya majukumu ya tume. Ukisoma ile ibara 75, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapewa mamlaka ya kugawa majimbo kulingana na jinsi ramani ya Tanzania ilivyo. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na majimbo lazima kuwe na vigezo ambavyo vinawekwa. Vile vigezo vinahusu hali ya kiuchumi ya eneo husika, vigezo vinahusu idadi ya watu, vigezo vinahusu njia za mawasiliano. Kwa hiyo ukiangalia mwaka 2015 majimbo ambayo yaliyogawiwa jumla yake tumefikisha majimbo 264, ambapo kule Tanzania Zanzibar tuna majimbo 50, yanayobakia 214 ni kwa upande wa Tanzania bara. Hilo ni jukumu ambalo tume inalifanya, na huwa tumeruhusiwa kuchunguza mipaka ya majimbo angalau katika kila kipindi cha miaka 10. Ili tugawe majimbo tunafanya nini?
Naam.
Ili tugawe majimbo, tunatoa tangazo kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi inakusudia kugawa majimbo ya uchaguzi. Halmashauri zinazoona kwamba zinahitaji majimbo kugawiwa au kubadilishwa majina, basi zilete maombi. Tunaweka vile vigezo, idadi ya watu, mawasiliano na vitu vya kufanana, mipaka ya kiutawala isije ikawa kwenye jimbo moja likawa kwenye halmashauri mbili. Kwa hiyo tunapotangaza sasa katika halmashauri ni lazima kuwe na kikao rasmi kinachopitia vigezo vile, na halmashauri iridhie, baraza la halmashauri na wadau waseme ndio tunakubali jimbo letu ligawanywe. Ikitoka hapo inaenda kwenye kamati ya ushauri ile ya mkoa RCC. Wenyewe nao wanaangalia, je, hizi halmashauri zinazoomba kugawiwa, je, zinakidhi vigezo? Wakishamaliza hapo sasa, katibu tawala wa mkoa anayatuma sasa yale maombi Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaangalia, je, vigezo vimetimia? Kama vigezo vimetimia, basi tunaangalia sasa, je, bunge lina uwezo kiasi gani wa kupokea wabunge, ile jengo la bunge sasa.
Wabunge.
Tusije tukakugawia ukaenda huko ukakosa kiti cha kukaa. Kule hakuna kusimama kama kwenye daladala.
Ndio.
Kwa hiyo tukishamaliza hivyo tunawasiliana na spika, spika anatuambia kwamba nafasi ipo, tunagawa majimbo kwa idadi ile. Kwa hiyo wananchi wasifikirie tu kwamba tume inaamua kwamba tunagawa majimbo alafu tunagawa sisi wenyewe. Tukishaona kwamba eneo fulani linastahili kugawanywa, tunakuja kukutana na wadau wa eneo husika. Tume inakuja, inafanya kikao pale kwenye halmashauri. Jamani, jimbo lenu linagawanywa, wadau mnasemaje? Viongozi wa vyama vya siasa pale na baadhi ya asasi tunauliza, jamani, tukaligawe? Wakisema ndio, basi tume inasema sasa tuambieni mipaka mnataka ipite wapi? Kata zipi ziende kwenye jimbo lipi? Kwa hiyo wao wenyewe ndio wanaotoa mapendekezo yao. Tume inachofanya ni kutangaza tu. Kwa hiyo ningependa sana wananchi walijue kwamba hilo tume hailifanyi yenyewe, bali ni kwa mwongozo wa wadau husika wa eneo husika kwa upande wa majimbo.
Naam, ikitokea spika akasema hakuna kiti, mnamshauri nini? Au mnaanza mchakato wa kupanua jengo au imenigusa hii. Maanake sijaelewa hapa, kumbe jengo linaweza, sijui jengo ni viti kweli au ni nini?
Ile kugusa sio?
Na nini nafasi yenu pale sasa inapotokea vile? Mna nafasi ya kulishauri bunge au kuishauri serikali kupanua jengo la bunge na kuongeza viti bungeni inapofikia hapo?
Yes. Jengo alilopo ukumbuke ni jipya.
Ndiyo.
Kwa hiyo liliongezwa, ndio maana idadi ikaendelea kukua.
Kwa hiyo kwa ushauri wa tume.
Kwa sababu tunaposema tumeona wananchi wanahitaji uwakilishi kwa idadi hii hapa, tunamwambia spika.
Naam, naam.
Alafu spika anaangalia sitting capacity, uwezo wa wabunge kukaa ni kiasi gani. Anaambia mimi kwa sasa na uwezo wa kupokea wabunge wapya 20. Sasa ukisikia wabunge 20, usidhani ni 20 tu. Tunapoongeza majimbo na idadi ya viti maalum inapanda.
Naam.
Kwa hiyo ni lazima akisema 20 tunapiga mahesabu hawa 20.
Na mimi ina maana 10 labda
Au watano watakuwa ni viti maalum.
au 5.
Kwa hiyo kuna vigezo vingi sana vya kutazama.
Naam.
Kwa hiyo wala isikupe shida hiyo, na hakuna hata siku moja spika alisema msilete.
Sawa. Kwa hiyo nafasi inaendelea ku.
Bwana. Inaendelea kuwepo hapa.
Naam, asante sana. Lakini pia pengine tunahitaji kufahamu kwa yeye mwenyewe sasa mpiga kura. Kile kitendo sasa cha kupiga kura, kuna nini ambacho kinahitajika pale akifahamu mpiga kura mwenyewe katika tendo lenyewe?
Mpiga kura mmoja, tuna wapiga kura ambao wanaweza kwenda kupiga kura wao wenyewe, na kuna ambao wana ulemavu.
Naam.
Kuna ambao hawajui kusoma na kuandika. Sheria imewatambua. Kwa wale ambao sasa sijui kama hili neno natumia neno sahihi, tuna wale wapiga kura wasioona.
Naam.
Nikitumia neno hilo sidhani kama nitakuwa nimewakosea, ni sahihi.
Ni jambo jema.
Wapiga kura wale wasioona. Kuna ambao wanaweza kusoma zile herufi zao maalum zile nukta nundu.
Naam.
Tulishauriana nao 2015 na hata chaguzi zilizopita wakatushauri kwamba tuwaandalie zile tactile folder ballot paper zile. Tunawaandalia ile tactile folder ambayo akipapasa anajua hiki ni chama fulani. Na wao walituongoza. Kwa hiyo tukaandaa. Yule ambaye amebahatika kupata elimu ya kusoma zile nukta nundu zile, tunamwekea karatasi yake kwenye kile kifolder, anagusa na anatiki mwenyewe kwenye kile chama anachokitaka. Kwa hiyo huyo mpiga kura asiyeona ana uwezo wa mtu kumuongoza mpaka pale kituoni, lakini kuingia kwenye eneo la kupiga kura atapiga kura yake yeye mwenyewe bila kusaidiwa. Kwa asiyeona ambaye hana uwezo wa kusoma hizi alama za nukta nundu, anaruhusiwa kumteua mtu anayemtaka na anayemwamini kutoka kwenye familia yake, aje naye amsaidie kupiga kura. Vivyo hivyo na wasiojua kusoma na kuandika. Kwa hiyo kama familia moja ina watu watano wasiojua kusoma na kuandika, wote wanaweza kaamua akamchukua mtu mmoja kwenye ile familia akawasaidia kama wanamwamini. Kwa upande mwingine sasa, huyu mpiga kura ambaye hahitaji msaada wote, atakapofika pale kituoni aje na kadi yake ya kupigia kura kwenye kituo alichoandikishwa. Na ninawasihi sana, wengi wanasema majina yetu hayaonekani, majina yetu hayaonekani, kwa sababu tunatoa tangazo la uchaguzi siku 8 kabla ya uchaguzi.
Naam.
Orodha ya wapiga kura inabandikwa katika kila kituo. Sasa ile orodha inapobandikwa ni wazi kwamba wanatakiwa waende wakakague haya majina yanaandikwa kwa alfabeti. Kwa hiyo unakuta mtu kwenye kadi yake yule aliyemprinti ile kadi, mfano anaitwa Hadija. Huyo aliyeprint kadi inategemea yeye Hadija anaiandikaje. Kuna Hadija ya KHA, kuna Hadija ya HA, au kuna Hadija ya A. Kwa hiyo unakuta huyu kwenye kadi kamwandikia Khadija ya KHA. Yeye akija amezoea HA.
H.
Kwa hiyo anaenda kutafuta kwenye HA. Moja kwa moja jina lako halipo. Lakini sio kwamba halipo, lipo kwenye orodha ya KH.
Halipatikani.
Kwa hiyo kikubwa tunapotoa ile orodha siku 8 kabla ya uchaguzi, tunawasihi sana wapiga kura wetu waende katika eneo husika waangalie, ili ajue kwamba mimi ninapigia kwenye chumba kipi. Kwa hiyo tunawasihi sana. Ukishatambua unapigia wapi, ukija unapanga foleni yako mara moja tu, hautaenda ufike pale alafu wakwambia jina lako aliko upande huu. Ina maana kama alipo hutakata bogi uingie usawa ule, ina maana urudi ukaanze moja kwenye mstari ambao jina lako lipo. Kwa hiyo unakuta wengi wanakata tamaa wanaondoka. Kwa hiyo ninawasihi sana wanakagua taarifa zao kabla ya ile siku ya kupiga kura. Pili, ili uweze kupiga kura lazima uwe na kadi yako, uende katika kile kituo kilichoandikishwa, uingie kwenye kile chumba, toa kadi yako kwa msimamizi atakaye kuomba ile kadi, mpe, ataisoma kwa sauti kubwa ili mawakala wa vyama wasikie, tuna watazamaji wa uchaguzi nao wasikie. Alafu ukishamaliza pale watakupa karatasi ya kupigia kura. Kuna mawili, piga kwa mtu mmoja tu, usipige kwa wawili. Na hata kama unamchukia Kawishe, usimwekee Faustini tiki ya kumchagua alafu Kawishe ukamtoboa macho. Tayari umeshaharibu ile karatasi yako ya kura. Tunaomba weka kwenye kiboksi kimoja tu cha ule mgombea wako unayemtaka wewe. Basi alafu kunja kama ilivyoelekezwa na hakikisha karatasi yako ya kura ina muhuri wa kile kituo. Kwa sababu karatasi ya kura isipopigwa muhuri ina maana imeharibika. Kwa hiyo usikubali kupoteza muda wako kusimama kwenye foleni muda mrefu alafu kura yako ikaharibika. Kura moja inatosha kubadilisha matokeo. Kwa hiyo ukishapiga kura utamaliza, utadumbukiza kwenye sanduku husika, watakupaka wino kwenye kidole chako kimoja hapo cha mkono, kidogo cha mkono, utamaliza, utaondoka kwenye ile eneo, utaenda kuendelea na shughuli zako. Kwa habari ya usimamizi wa pale, tuna mawakala wa vyama vya siasa, tuna watazamaji wa uchaguzi, wote hao wanaangalia taratibu zinakwendaje, na mwisho wa siku wana uwezo wa kutoa maoni na kueleza kwamba ni nini kilichofanyika, aidha kwa mujibu wa sheria ama sheria kufuatwa.
Mita 100.
Swala la mita 200 na mita 300 hilo lilitolewa maamuzi na Mahakama Kuu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu wakati ule tu sheria zinatungwa, makazi ya watu hayakuwa kama sasa. Vituo vingi vya kupigia kura viko kwenye makazi ya watu. Ukihesabu mita 200 utasimama bafuni kwa mtu ujue. Na maeneo yetu hao unajua vyoo vingine ni vya nje.
Ndio.
Alafu passport size kuna kagunia mlangoni. Kwa hiyo mtu anaweza kushindwa kufanya mambo yake kwa sababu nyewe mnangoja.
Sasa.
Kwa hiyo wawaamini mawakala wao.
Ndio.
Wako kwenye chumba wanaangalia kuangalia kwamba sheria na kanuni zinafuatwa, watu wasiwe na hofu. Ndio maana hata unaona kwamba sehemu zingine hata vyama vingine vimeshinda na bado vimetangazwa. Na uzuri kuna mlango wazi, hujaridhika na matokeo ya tume, mahakama iko wazi, nenda kafungue shauri lako, basi ukitoa ushahidi wa kutosha matokeo yatatenguliwa.